Ukishakuwa kocha afu ukawa una hofu mara kadhaa, maana yake hauwezi kuwa umekomaa kwenye eneo la coaching. Hizi pressure za kutoka nje lazima ziwepo, kwa sababu kwenye feelings sisi tunatofautiana. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini pia wakati mwingine unasema kwamba ushauri unapokuja wakati mwingine haukataliwi, unapokelewa, ila kuufanyia kazi sasa wewe ndio inabaki wewe mwenyewe kwamba unachokiamini kipo sahihi kuliko unachoshauriwa au unachoshauriwa ni sahihi zaidi kuliko unachokiamini. Kwa hiyo hapo ndio inabaki kwenye issue ya utekelezaji, inakuwa ni story nyingine. Lakini kwa wachambuzi kudoubt swiki, unajua sisi wakati mwingine mimi naweza nikawa nakiangalia kikosi na mwingine anaweza kawa nakiangalia kikosi, inawezekana ni tofauti kabisa, kwa sababu ndio binadamu wenyewe tunatofautiana, kwa sababu ingekuwa watu wanafanana tu, yani kwamba ndio wote tunafanana, maana yake tungekuwa tunafanyaga kitu hiki kimoja tu. Tunafanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu ana karakta zake, lakini pia kila mtu anapenda sana wachezaji ambao anahisi yeye anawapenda kwenye, yani kwa mfano kama mimi hapa unaniambia, nishawahi kuweka wazi mara kadhaa kwamba hata kama ningekuwa kocha wa timu ya aina gani ambapo siwezi kumwacha Kibu Denis Prosper wa Simba Sports Club. Kwanza mwalimu amefanya analysis yake vizuri. Watu nafikiri wasisahau hilo pia, kwa sababu ya opponent ambao tupo nao automatic ni magiant, si umeelewa eh? Ukicheza game ya kwanza na Nigeria, tuna Nigeria, tuna Tunisia, lakini pia tuna Uganda, si ndio?
Nigeria, Tunisia.
Uganda, si umeelewa hiyo picha eh? Anajua kabisa kwamba Nigeria lazima watapress sana kulingana na watu ambao wapo nao, lakini tuna Uganda ambao Uganda kwetu sisi ametudominate tu miaka mingi tu wazi, kwa sababu sisi sio rahisi sana kupata matokeo mbele ya Uganda miaka mingi, si ndio? Lakini pia mwangalie Tunisia, si umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anajua kabisa kwamba kucheza hizi game sita, kucheza hizi game ngapi? Game tatu, si ndio? Mechi tatu, Maana yake tutakuwa tumetumia nguvu kubwa sana, na msingi wa timu unatengenezwa kuanzia nyuma.
Ndio.
Kama ukiwa bora kwenye eneo la ulinzi ni rahisi ku keep clean sheet, si ndio? Ukiwa bora zaidi eneo la mbele ni rahisi kupata alama tatu. Sasa ukipata alama tatu alafu huja keep clean sheet, maana yake upo matatizoni, kwa sababu AFCON ya sasa hivi na michuano ya CAF mingi sasa hivi tutaanza kuangalia mlipokutana nyinyi wenyewe, ikitokea mmelingana kila kitu, mlipokutana nyinyi wenyewe nani alifunga magoli mengi, si umeelewa? Utakuta hapo mnahukumiwa, kwa sababu si rahisi kwamba Tunisia kama akikufunga wewe atakufunga kisport sport, si ndio? Unaiona ni game ambazo ni ngumu kwetu sisi, unahitaji kwenda na watu wengi ambao wana karakta za kiulinzi. Lakini angalia, kuna muda nasema kwamba ni ngumu kusema kwamba tuna defend moja kwa moja, kwa sababu namwangalia Kapombe, namwangalia Pascal Msindo, namwangalia Mohamed Hussein, ni mafullback ambao pia wanapenda kufunga safari, si ndio? Kwa hiyo kwa picha hiyo bado inakuonyesha kwamba mwalimu ameweza kuangalia, amefanya analysis yake, wapinzani tunaoenda kukutana nao ni wa aina gani. Ikitokea sasa nimempanga leo Pascal Msindo amechoka, kesho narudi na nani ambaye anaweza kanipa kitu the same Pascal Msindo ambacho anakupa, maana yake tutamuona Mohamed Hussein. Ikitokea sasa ndo kabisa nginjanginja, kuna Kibabage, si ndio? Kwa mwalimu anazingatia, na ndio maana nasema wakati mwingine unahitaji tu kuheshimu kile ambacho mwalimu amekifanya. Baada ya hapo unaenda kuangalia approach zipi anaenda kuzitumia, lakini wapinzani wake sio wa kitoto. Yaani kwetu sisi hapa kikawaida, kama tungekuwa tunasema mpira kwenye makaratasi, unaliona grupu linabaki kama lilivyo, si umeelewa? Yaani kwamba unamuona Nigeria akiwa pale juu, Ya Uganda, Tanzania kwenye makaratasi wasije wakaninukua wakasema ulisema tutakuwa wa mwisho. Hapana, yani kwenye makaratasi so wote hawa hakuna ambaye tumewahi kumbeat kwa maana kwamba kumfunga mara kadhaa. Kwa kinachonipa hiyo kuamini kwamba Gamondi ameselect kikosi chake bora ndio hiki ambacho nafikiri hata wapinzani ambao tunaenda kukutana nao.